Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Habari na karibu sana kupitia PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Twende sambamba. Rufaa ya dhamana ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko imeanza kusikilizwa leo asubuhi Alhamisi Novemba 29 mwaka 2018 baada ya Jaji Sam Rumanyika kuingia mahakamani. Hata hivyo, upande wa mashtaka umewasilisha pingamizi la awali wakiomba rufaa hiyo itupiliwe mbali, wakitoa hoja tatu za kisheria. Kufuatia hilo, mahakama imeamua kuanza kusikiliza pingamizi hilo kabla ya kuendelea na rufaa. Mbowe na Matiko walipoingia katika ukumbi wa mahakama kuu, wafuasi na wanachama wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania walisimama kama ishara ya kuwapa heshima. Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai na Matiko wamekata rufaa mahakama kuu kupinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutia dhamana katika kesi ya jinai inayowakabili mahakamani hapo. Tayari mawakili wa pande zote wameshaingia katika ukumbi wa mahakama ya wazi namba 1. Wabunge mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Godbless Lema wa Arusha mjini na wanachama wanaendelea kumiminika mahakamani kufuatilia mwenendo wa rufaa hiyo. Pamoja na Jamhuri katika upande wa Jamhuri katika kesi ya pingamizi ya kupinga uamuzi wa kufutiwa dhamana kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko, na umewasilisha pingamizi wakitaka pingamizi hilo litupwe. Rufaa hiyo imeanza kusikilizwa leo Alhamisi Novemba 29 asubuhi katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Sam Rumanyika anayesikiliza shauri hilo, ambapo upande wa Jamhuri umewasilisha pingamizi hilo wakidai vifungu vya sheria vilivyotumika si sahihi. Wakili wa serikali mkuu Dr. Zainab Mango akiwasilisha hoja za pingamizi alidai vifungu vya sheria vilivyotumiwa kuwasilisha rufaa sio sahihi, hivyo aliomba rufaa itupwe na kuongeza kuwa walitakiwa kuwasilisha rufaa chini ya kifungu cha sheria namba 359 na 361 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya kijinai. Pia wanadai mwenendo wa kesi uliofikishwa mahakamani haujakamilika na haujachapwa, hivyo hausomeki vizuri, kwani kuna maneno yamekatika na mwandiko wa hakimu hausomeki vizuri baadhi ya maeneo. Upande wa Jamhuri unaendelea kuwasilisha hoja huku upande wa rufani ukiongozwa na wakili Peter Kibatala wakisubiri kujibu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Ijumaa iliyopita iliwafutia dhamana washtakiwa Mbowe na Matiko kwa kukiuka masharti ya dhamana. Mawakili wavutana mahakamani rufaa pingamizi la Mbowe. Mawakili wavutana mahakamani rufaa pingamizi la Mbowe Matiko. Upande wa utetezi, kesi ya rufaa ya upingamizi la kufutiwa dhamana iliyofunguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko umedai hakuna mahali walipoeleza kifungu cha sheria wakati wakitoa nyaraka ya kukata rufaa. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amedai hayo akijibu hoja za upande wa Jamhuri. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amedai hayo akijai hoja za upande wa Jamhuri kuwa walitaka kuwasilisha rufaa chini ya kifungu cha sheria cha nambari 359 na 361 cha sheria cha mwenendo wa makosa ya jinai. Kibatala amedai kwamba suala la mwenendo wa kesi kuwa haujachapwa lilishatolewa uamuzi jana na Jaji Rumanyika na wakakubaliana ziletwe kama zilivyo. Alidai mahakama ilitoa haki ya kusikiliza pande zote mbili katika suala la mwenendo wa kesi. Kibatala alisema rufaa hiyo ina msingi, hivyo aliomba isikilizwe ili washtakiwa wapate haki yao ya kikatiba ya kuwa nje kwa dhamana. Hata hivyo, Jaji Sam Rumanyika baada ya kusikiliza hoja zote alihairisha kesi hadi kesho kwa ajili ya kutoa uamuzi wa pingamizi la Jamhuri na kutaka rufaa itupwe. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse. Asante sana. See you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.